Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe na pia usisahau kubonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika vitoria. Kwa hiyo mahitaji, niko na vitoria vitisa, pilipili ya unga kijiko nusu cha mezani, lakini sio lazima pilipili ya unga. Kama hupendi pilipili basi sio lazima kuweka. Alafu niko na sukari kama hapo mnavyoona ni nusu kikombe, lakini nitatumia nusu ya hiyo, kwa hiyo itakuwa ni robo kikombe. Niliiona nyingi hiyo, kwa hiyo nikatumia nusu yake. Kwa hiyo kwanza anza kwa kukata vitoria vyako, alafu utoe hizo konde. Na nimesahau kuwatajia nilipokuwa nawaambia mahitaji kuwa unaweza pia ukaweka chumvi. Utaweka chumvi robo ya kijiko cha chai. Ukiweka chumvi kuna ladha fulani ambayo kwamba inaleta ladha nzuri, kwa hiyo unaweza ukaweka chumvi. Alafu weka sukari kwenye sufuria. Kama mnavyoona nimetumia nusu, sikutumia yote, nimeona itakuwa nyingi sana, kwa hiyo nimetumia robo kikombe. Alafu weka pilipili ya unga, na kama nilivyotangulia kusema pilipili ya unga sio lazima, na pia unaweza ukapunguza kiasi cha pilipili ya unga ukaweka tu kidogo kama hupendi sana. Alafu bandika motoni kwa takriban sekunde 30 hivi mpaka dakika 1. Usiiache sana motoni mpaka ikanata. Alafu weka vitoria, ukoroge vizuri, usitoanishe toanishe, yani hizo konde ziwe mbalimbali. Alafu utapika kwa moto wa kiasi kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 7. Na baada hapo vitoria viko tayari kama mnavyoviona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kucomment. Na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen. Na pia msisahau kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya.